Hizi zote ni juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia anataka nchi nzima hii ipimwe, watu wake wawe na hivi vibali vya ardhi zao. Kwa hiyo mmepata utajiri, sisi hii tunaita ni mali, unaongezeka kuaminiwa. Mradi huu wa Makamu wa Rais akatufadhili tupime vijiji vinavyoambatana na mradi wake hapa juu. Kwa hiyo wanufaika ni Ntilili na Igalukiro, ambapo tumetayarisha hati 600 zote ziko hapa, hakuna atakayekosa hati yeyote, wa upande ule na wa upande huu, wote hati zinapatikana, hakuna kuazimana. Maana atakuja mjanja mmoja anakuambia nipe kile kikaratasi kile, ndio achesenda lachi, anaenda kuchukua hela benki. Hamwezi kutunza maana mtu akiiba hii anaweza kwenda kukopea bila wewe kujua. Akishakopea ameweka shamba lako kwenye mtihani. Tuitunze hii. Mkiona hamna uwezo wa kuitunza, maeneo mengi tumehamasisha. Sasa hata wao walikuwa wanaweza kujengewa zile hadlum kwenye ofisi ya mtendaji.
Hati hizi mzitunze. Hizi hati ukiweka kwenye eneo ambalo linavuja itaharibika, na ikiharibika sio rahisi kupata nakala yake. Lakini zamani watu walikuwa wanafanya kile kitu kinaitwa lamination. Hii hairuhusiwi kuweka lamination, yaani usiweke ile plastic juu, usiweke, iache kama ilivyo. Tafuta kabegi kako ka plastic, itunze.
Vijiji vimewezesha kutenga maeneo ya matumizi mbalimbali ya kilimo, makazi, vyanzo vya maji, hifadhi ya misitu, maeneo ya malisho pamoja na kutunga sheria ndogo ndogo za kusimamia maeneo yaliyopangwa. Mpango huu umewezesha kuandaa hati miliki za kimila 691 ambapo kijiji cha Igalukiro zimeandaliwa hati 277 na Ntilili ni hati 414.
Kwa majina naitwa Joyce Edes Mataluma. Nashukuru kupata hati hii miliki ambayo haitaniletea shida yoyote kwenye mimi na jirani yangu na pia mashambani pia. Ninamshukuru Mheshimiwa Mbunge leo hii kutupa mwanga huu ambao hatukutarajia kabisa kuupata hata siku moja.
Mimi binafsi Robert Kasale ninashukuru sana kwa kupata hati miliki hii, nitaendelea kuitunza. Rais Samia Suluhu Hassan namshukuru sana kutoa hizi hati miliki kwetu sisi wakulima. Nashukuru.